Tumerejea hapa, tupo mpaka 3 kamili, dakika ni 45 baada ya saa 1 kamili za asubuhi. Asante kwa maoni yako pia kupitia 0683 80 29 66. Asante pia kwa wewe ambaye unaendelea kutuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa East Africa Radio. Nimewaona wengi kweli kweli, kina Hussein balozi wa Ilemi Mbeya Town pia ametuandikia maoni yake, na wengine wote ambao mnafanya hivyo. Tulikuwa tukizungumza kuhusiana na mambo yanaendelea mtandaoni huko. Kwa kuna story nyingi nyingi kweli kweli, ikiwemo pia inamhusisha mbunge wa zamani wa Kisesa Kisesa ambaye Luhaga Mpina ambaye anahusishwa kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Chama cha ACT Wazalendo. Sawa. Alitucheki hapa Isihaka kwamba alikuwa anatamani kutupa kinachoendelea, lakini naona pia inawezekana mtandao wake sio mtandao wetu. Sawa, na tunaye hapa Isihaka Mchinjita ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Isihaka, habari za asubuhi, na tumekusumbua lakini ndio kazi yenyewe. Habari za asubuhi ndugu yangu.
Salama, habari za leo?
Hapa tunashukuru Mungu tuko salama kabisa, na tulikuwa tukizungumza hapa mimi na mwenzangu Godfrey Mchungu kuhusiana na tunachokiona mitandaoni. Zipo taarifa za kuhusishwa nyie na mbunge wa zamani wa Kisesa Luhaga Mpina. Kwa haraka haraka tuna dakika nyingi hapa, lakini tunajua pia tumechukua muda wako. Kwanza tuanzie hapo. Zipo taarifa kwenye kama hizo ndani ya chama?
Na mimi nimeziona kwenye mtandao, lakini sisi kama chama tulishatoa maelezo na katibu mkuu alieleza kwamba tunakaribisha watu wote ambao wana nia na dhamira ya kuendeleza mapambano, ikiwa wamekosa fursa kwenye vyama vyao au kwa namna nyingine wanaona kuwa watafute jukwaa jipya, ACT Wazalendo inawakaribisha. Sasa na kwa kawaida ACT imekuwa ikipokea viongozi au wanachama kutoka maeneo tofauti, na mara tunapopokea huwa tunatoa taarifa. Kwa hiyo ikiwa ndugu Mpina kwa namna yote anatamani kuja ACT Wazalendo, ACT inamkaribisha na wanachama wengine.
Sawa sawa.
Hajawahi kufunga jukwaa la kupokea wanachama kwa namna yote ile, unless awe anakwenda au ni mtu ambaye haamini kwenye malengo ya ACT Wazalendo au kijamii imethibitika kwamba ni mtu ambaye asingeweza kutimiza wajibu kama kiongozi.
Sawa sawa. Ukisoma kwenye mitandao Mchinjita, utaona wanaoandika wanaeleza pia tetesi za kuja Mpina ndani ya chama zimebadilisha mchakato wenu wa kumpata mgombea urais, ikiwa na maana ya kwamba mnafikiria akija mumshawishi agombea urais. Mna mchakato wowote wa kubadilisha mchakato wenu wa kutafuta mgombea urais mkisubiri atakayekuja kutoka chama kingine?
Hapana. Leo ni tarehe 4 na leo ni tarehe ya mwisho ya wanachama kuchukua fomu hasa za udiwani, ubunge na urais. Kwa hiyo mwanachama yeyote yule ambaye ameshajiunga, leo ni siku yake ya mwisho. Na kwa vyote vile maana yake hatutobadilisha zaidi ya hivyo. Tayari tumeshatangaza tarehe ya mkutano mkuu. Na kwa hiyo baada ya leo pazia kufungwa, tutakachoendelea nacho ni vikao vya maamuzi. Na
Baada ya mchakato wa Chama cha Mapinduzi kufikia hapa ulipofikia, wapo baadhi ya wanachama ambao wameondolewa, na wanachama ambao wanafahamika kweli kweli ni turufu, watu wanasema. Mmeanza kupokea maombi yoyote ya hawa watu kujaribu kuja kwenye chama chenu kutafuta nafasi kwa wananchi?
tumewakaribisha. Kuna baadhi ya maeneo hasa kwenye baadhi ya wilaya tumepata taarifa wako ambao wamejiunga na wako ambao wamechukua fomu, lakini walichukua fomu kwenye wilaya zao. Sisi tutayapata majina yao rasmi baada ya kuhitimisha na mchakato huo kuletwa kwetu. Na
Kwa hiyo kwenye kuhitimisha, tumalize kwa kauli ya kwamba ACT na Mpina hawapo kwenye mazungumzo yoyote.
sisi tunawakaribisha watu wote. Hatuna utamaduni wa kwamba tunakuwa na mazungumzo na jambo hili kabla ya mtu hajawa mwanachama. Ni tunawakaribisha na milango iko wazi.
Ikiwa yeye Mpina ame reach out kwa kiongozi yeyote na wamezungumza in a significance ya kuwa mwanachama, atakapokuwa mwanachama rasmi tutaipa watu wote tutafahamu na ACT itatoa taarifa. Mtu kama Mpina ni kiongozi mkubwa, na kwa vyote vile kuja kwenye chama kama cha kwetu ni advantage. Unapata mwanachama ambaye ni popular, anafahamika juu ya misimamo yake na ni maarufu kwenye ulingo wa siasa. Kwa hiyo kwa vyote vile ni unategemea awaongezee popular support. Kwa hiyo itakuwa ni jambo ambalo kila mmoja atafahamu ikiwa litatimia.
Kwa mnatamani kuwa naye.
Tunatamani kuwa na wanachama wa aina wengi, ikiwemo mtu kama Mpina na wengi ambao wanaonekana kuwa na influence katika jamii.
Bwana Mchinjita, tunakushukuru sana kwa muda wako asubuhi hii.
Asante sana.
Haya bwana, Isihaka Mchinjita, makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Bara. Sema tunatamani kuwa na wanachama wote ikiwemo Mpina. Siasa ni ngumu. Siku moja hapa tulizungumza na msemaji wa Chauma kwa simu hivi hivi hapa kwamba natamani kuwa na wanachama wanaotoka Chadema. Akasema sisi hatuna mpango huo kabisa, nini nini nini, huo mpango ni ndio mnauanzisha. Ndani ya siku mbili wakahamia Chauma. Kwa siasa sikiliza kidogo, afu unachukua kidogo unaweka huku, unachukua na huku.
Lakini
Umesikia kauli ya ACT. Tulikuwa tukizungumza kama romance, lakini umesikia sasa ACT wenyewe na wenyewe pia wanasema wameona.
nimependa kwanza nimependa maelezo ya makamu mwenyekiti. Amezungumza kimkakati sana. Kipindi nasikiliza unavyomfanyia mahojiano, nimependa hoja kwa mfano ya kuongeza popular vote, yani umaarufu wa kura ya turufu of course.
Tulizungumza kuhusu turufu. Naye pia amekiri kwamba Mpina ni turufu.
Amekiri. Na hiyo inakuonyesha kwamba kune chama, kuna ujenzi wa taasisi unahitaji kuwa na popular political figure, yani viongozi wanasiasa ambao ni maarufu. Na faida ya kuwa na watu kama kwenye chama inakusaidia chama chako kuweza kukua. Hauwezi kukua mtei kwenye chama kama una wanachama na wanasiasa wa kawaida. Chama kinakuwa kikubwa kwa sababu kina wanachama wengi na wanasiasa wengi ambao ni maarufu, ambao wanajulikana maeneo mbalimbali katika nchi. Leo hii mchakato wa CCM umekuwa ni mgumu na maarufu na unafuatiliwa kwa sababu watu ambao wamechukua zile fomu kwenye maeneo yao na kwenye kada zao tayari ni maarufu. Kwa hiyo ACT Wazalendo kama watamkaribisha Mpina, kama watamhitaji Mpina, kwao itakuwa tunasema ni win-win situation. Watapata mtu ambaye anakuja kuongeza competitive advantage, yani tija ya ulinganifu katika chama chao. Na nafikiri kwamba kwa chama makini katika mazingira ya kisiasa, kwa sababu nafahamu kuna vyama kama hivi kwa wakati kama huu ambao ni very critical, wanafanya uchambuzi mkubwa sana wa namna gani matukio kwenye vyama vingine yanatokea inaweza kuwafaidisha kwenye vyama vyao.
Kuna chama chao.
Kwa hiyo nafikiri kwamba kuna vyama kama vya ACT Wazalendo, chama kwa mfano cha Chauma, ambavyo vyama vinakuwa katika siasa za Tanzania, wanahitaji hata kuwashawishi. Yaani sio mbaya, lazima uweze kufanya lobbying kwenye siasa. Fanya lobbying, tafuta wanasiasa ambao unahisi wakija kwenye chama chako watakuongezea umaarufu, watauza sera, watauza itikadi, wataendeleza misimamo ili mwisho wa siku sasa chama chako kiweze kukua. Unakuwa kwenye taasisi kwa sababu ya kuwa na wabunge, unakuwa kwenye taasisi kwenye chama kwa sababu ya kuwa na wanasiasa maarufu, unakuwa kwenye taasisi kwenye chama kwa kuwa na idadi kubwa ya kuweza kushinda na kuwakilisha kwenye vyombo vya maamuzi.
Maamuzi.
Kwa hiyo kwa Mpina kwenda ACT Wazalendo, kwa Mpina kutamani kwenda ACT Wazalendo, kwa ACT Wazalendo kumchukua Mpina itakuwa ni turufu kubwa sana kwenye chama chao ambacho kinakuwa kama wanasiasa.
Tukimpata Mpina pia tutamuuliza kama atapatikana kwa njia ambazo tunatumia hapa kutafuta, na yeye pia atatuambia kwake. Umesikia wamesema kwenye swala la urais no. Hawapo.
Pazia wao kama chama
Wao kama chama utaratibu ni ule ule.
unamsikia anasema unafungwa leo.
Leo ndo mwisho.
Kwa sababu kuna chama, kila chama kiliweka time frame, ratiba, schedule. Kwa hiyo wao ACT Wazalendo schedule yao inaisha leo. Maana ni kwamba kama kuna mtu akuchukua form katika kipindi hicho kimetangazwa mpaka leo hii katika nafasi ya urais anakuwa anakosa nini? Anakosa fursa. Kwa hiyo chama kienda kwenye kamati kuu kitaenda kuwajadili wale wale ambao walichukua nini? Walichukua form.
Kwa
Kwa hiyo katika mazingira hayo, kutokana na kauli ya makamu mwenyekiti, inafunga pazia la Mpina kuwa kugombea nafasi ya urais kwenye chama cha ACT Wazalendo. Lakini hiyo ukitazama haimnyimi fursa kama ataamua kuhamia kwa nafasi za ubunge.
Haya bana, na wewe pia tuandikie maoni yako kupitia 0683 80 29 66. Naitwa Amedius Kilawila, niko Kibosho. Mko vizuri sana, tuko pamoja. Haya, asante. Nafuatilia East Africa Radio kutoka Bukoba. Naitwa Fatna. Ametuandikia pia. Vipi? Takuja kuni jamani, kantaja jina. Takuja huko lini Mtei wapi? Toa tu location. Pengine sisi
Tuje tuokote.
kama kuna kokota na chakula sisi tunakuja.
Kama kuna kokota sisi tunakoja.
Na chakula sisi tunakuja. Athumani Swalehe Singida VETA hapa, na wapata vizuri, huyo mwananchi yuko sahihi. Ameandika pia mwananchi gani? Anasema mimi naongeza afya madawa hospitalini hakuna hata Panadol. Asante sana. Umefurahi sana kusikia kokota na kula.
Kwa hiyo kama mahali unaokota na kuna msosi, unaenda mahali popote.
Vinarandana hivi. Vinarandana. Kama sehemu unaokota na kula, nenda. Nakushauri na wewe wananchi wa
Kwa sababu ndio maisha.
hiyo ndio vitu viwili vya msingi, kuokota na kula basi.
Maisha lazima ushibe, lazima uokote.
Frank Shayo wa Arusha Sakina, kwa kweli nchi yetu inapitia kwenye mihemko mingi sana ya kisiasa, watu tuwe makini. Anaitwa Frank Shayo. Asante pia kwa maoni yako na wengine wengi ambao mmekuwa mkituandikia. Kwa hiyo sakata la ACT limefungwa hivyo bana. Si tusubiri kama Mpina ata, sababu hata ACT wenyewe wamesema na sisi tunaona mitandaoni.
Ndio.
Na sisi uzuri ni kwamba tumeona mitandaoni, lakini tukawauliza na wao pia kama wasije kama tunaona wenyewe, na wao pia kumbe wanaona. Kwa hiyo bana ilimekaa hivyo. Mchakato.